Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa.
Bwana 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 bwana, wewe niwaambie kitu. Hii ndio Kaskazini Mix. Una mix, una mixiwa, alafu unapata kitu cha mix. Hawa bwana jamani, hatari kwa habari zote hapa mjini. Hawanaga longolongo, zote za ukweli na za uhakika. Hawanaga kubabaisha hawa kama wengine. One love, peace kwa Kaskazini. Subscribe, hivyo hivyo wewe mwenyewe utaelewa. Kuna kidude chekundu unabonyeza pale, unakuwa umefanya umesubscribe, sio scrub, umesubscribe. Unapata habari zote za kaskazini na huko duniani, una enjoy. Wewe Kaskazini Mix ni moto.
Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazini Mix? Bwana, mimi hapa naitwa Twitch Jeff Jerry kama tunavyojuaga, au sio? Leo nipo kwenye usiku wa Je Umependeza. Kama tunavyojua kwamba huu usiku uliandaliwa na mdada fulani hivi wa kuitwa Ebitoke, na tunajua as ni comedian special female, yani kwa Tanzania kwenye wadada, yani huwezi kuongelea wanaochekesha afu ukamwacha Ebitoke, lazima awe namba moja. So leo kuna wasanii kibao kibao ambao nao pia ni waigizaji na pia ni comedians, na mmoja wapo ambao amehudhuria katika usiku wa leo, na kama unavyoona hapa nipo red carpet, niko na brother mmoja hivi ambaye anang'ang'aa sana. Hata Instagram huko na imani mtakuwa mshamuona. I say brother, mambo ni vipi mzee?
Fresh, nakuaje bro?
Kama kawa, I say unachekesha, napenda vitu unavyofanya, lakini kumbe tukija katika maisha halisi nini kuna ile kupendeza, kuonekana smart, vitu kama hivi.
Ni vitu vya kawaida sana katika maisha yangu. Kwa hiyo unapofanya sanaa unatakiwa uwe na muonekano tofauti tofauti. Hauwezi ukafanya sanaa labda unaonekana mchafu basi ukawa mchafu hivyo hivyo. No, sanaa iko hivyo. Unatakiwa uonekane kwamba yani sehemu zote una fit. Ukija kwenye maisha yako ya kawaida unaonekana ni mtu wa kawaida, ukija kwenye sanaa unaonekana wewe ni msanii. Kwa hiyo una base pande zote mbili, yeah.
Okay, kwa muonekano wako leo na kupendeza hivi, suti kale nini chini, fuengo ya kutosha. Nani amesimama bro?
Kwa muonekano wangu unavyoniona kuanzia juu mpaka chini, amesimama designer Clemo, ndio amenipendezesha mimi pamoja na mwenzangu Ebitoke.
Okay, sawa. Na huko leo tunajua ni Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili, mwezi wa kaskazini tunaita mwezi wa mapenzi shawarma.
Mwezi wa mahaba.
Mwenzako umekuja naye bro? Au wako wengi bro?
Bana.
Cheka ni wazi. Mimi najua bro kule ma Instagram DM ni nyingi sana.
DM zipo kwa sababu ni
Leo basi hata mmoja kupewa nafasi labda kutoka naye.
wa kutoka naye leo. Yupo tayari, kwa hiyo ni surprise ambayo watu wataiona, kwa hiyo ile ondoa shaka.
Okay, poa, tuongelee sasa usiku wa leo, au sio? Usiku wa leo la okay, unaweza ukatuambia ambao watutazama hapo kwa hapa info unakuwaje na nini kinahusika mpaka wewe mwenyewe uhusika wako ambao upo hapa pamoja na mahusiano yako wewe na Ebitoke. Tuwaelezee wa Tanzania.
Yeah, okay. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kunifikisha leo hii hapa niliposimama kwa sababu ni jambo kubwa. Alafu vile vile pia nimshukuru Ebitoke, comedian mwenzangu ambaye tulikutana tukakaa tukaanzisha tu idea tukasema kwamba tufanye kitu. Akasema kitu gani? Akasema tufanye event moja hivi ya watu kupendeza pendeza. Yaani ilikuwa hivyo na tulikuwa bichi pale Lamada. Kwa hiyo tukawa tumepata hiyo idea lakini ilikuwa haijakamilika kwa sababu tulikuwa tayari tuna vitu vyetu, si unajua tena mambo yetu. Kwa hiyo tukakutana siku nyingine tukajadili, akasema kwamba hii idea tuite Je Umependeza? Lakini mimi nikatoa ombi, nikaomba kwamba naomba ifanyike tarehe 14 sikukuu, Yes, sikukuu ya wapendanao.
Ambao ni leo.
Basi tukakutana na Ebi, tukakaa tukaongea, tukajadili. Kwa bahati nzuri Ebi alinielewa na tukalipitisha. Kwa hiyo mimi nimesapotiana na Ebi. Ebi alitoa wazo, tukaliweka mezani, tukajadili. Kwa hiyo Chochote kile tumefanya, niko na Ebi. Ebi tumeshirikiana mimi na Ebi, na kuna DJ wetu ambaye anaitwa DJ Starboy, ni mtu ambaye pia tulikuwepo naye. Kwa hiyo event tuko watu watatu na tuna vijana wetu wengine wawili ambao tunasaidia.
Hapo hapo nikushikilie, kuna baadhi ya wasanii nimeona sasa, na nyinyi pia ni comedians, alafu hii event imefanyika kwenye club. Sasa nikawa najiuliza kuna performance za stand up comedy on the stage au wakina Ebitoke wataimba, wakina Baba Uncle Zuma nimeona, ehe, na hao wasanii ni wako chini ya Ebitoke au ni nini? Unaweza kutufafanulia hapo?
Vile vile unavyojua kwamba wasanii sisi tunasapotiana. Kwa hiyo tunapofanya kitu lazima tupate support kutoka kwa wenzetu. Umeona? Na wao wakifanya kitu sisi tuwape support wao. Kwa hiyo hichi wao wanakuja kutusapoti sisi. Umeona? Kama kuna ambaye atapenda kuperform huwa anakuja anaonana na uongozi mapema, anatoa taarifa, anapewa nafasi. Umeona? Kwa sababu sisi tutakuwa kama mahost wa kipindi. Kwa hiyo kutakuwa na surprise nyingi, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika jukwani. Kama unavyojua wakikutana comedy kwa comedy, vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo wao wanakuja tu kutusupport sisi.
Mmoja wapo wasanii ambao wa Bongo Flava ambapo yupo hata mmoja wapo, unaweza kutuambia?
Kuna my brother Amini, na I hope so kwamba akasema yupo njiani, so I hope so atakuwepo hapa soon. Tutakuwepo nao, ila pia wa comedy watakuwepo, kina Nkozumo watafika, tunatarajia hivyo. Umeona, na wengine kina Ada, kuna wasanii wengine kina Tasho, watu kama ambao wanakuja kutupa sisi support.
Okay, poa, sawa. Wewe kutokana hapa na event umesema kwamba crew yenu mmeundwa na watu watatu, wewe Ebitoke pamoja na DJ Starboy, yeah. Kwa hiyo kuna ukaribu fulani ambao unao wewe na Ebitoke. Ebitoke ameonekana kwenye mahusiano yake, tukirudi kidogo mahusiano yake, mambo ya Yusufu na Mlela pale na nini, lakini sasa hivi kuna mtu anaonekana naye ni ambaye yupo naye kwenye dating, ni kama msanii ambaye yupo naye karibu sana. Sasa yule naye ni kiki au kwa ajili ya business au wako real? Unaweza kutuambia kidogo tu mzee, kwa sababu Yusufu tulikuwa tunaona kama mambo yanaenda, lakini ameendaenda hivi. Unaweza kutuweka wazi kwa mtu wake wa karibu wewe, tuibie siri kidogo tu.
Kwa mimi ninavyomjua Ebi huwa ni mwanamke ambaye anapenda, na akipenda anapenda moja kwa moja, yani anaingia yani vyote vyote. So Mlela alipata nafasi akashindwa kuitumia event moja kwa moja, kwamba sisi na sponsor kwamba wao ndo waje watushika kwamba lazima tufanye nao event. Hapana, sisi tunaleta mada mezani, wanakuja wanapitisha wenyewe, wanaangalia, wanasema sisi tutasupport hapa, tutaweka hapa moja, basi tunafanya kazi. Yeah.
Okay, poa, tuna wazo la kizushi kidogo ambalo nataka nikupe, ambalo unaweza tukaweka mawazo fulani hivi tukapata kineno. Kwa Ebitoke kwa mfano. Wewe kwa wewe unavyoona. Unahisi labda kwa wasanii hapa Bongo, unahisi kama akitoka na nani atakuwa yuko fresh yani? Hata wewe mwenyewe ana wish yani. Kwa hiyo unavyoona. Kama unakumbuka alikuwa na Ben Pol kipindi kile. Kwa hiyo unaona kwa wasanii wa Bongo hapa akikaa na nani atakuwa yuko fresh, ata enjoy. Kwa hiyo unavyoona.
Kwa mimi ninavyoona, sio lazima uwe na msanii ndio kwamba uenjoy.
Wewe si mtu wake wa karibu, si unakuwa unaona, kwa sababu kuna interview juzi alionekana alisema, mimi nampenda Alikiba, yani ukiangalia ni playlist yangu labda Alikiba tu. Wewe hamna kuna chochote ambacho amesha mega hivi?
Unajua mapenzi bwana, yako mapenzi ya aina nyingi, sawa? Unaweza ukampenda mtu kawaida lakini sio kimapenzi. Umeona? Anaweza katoka mwanamke akamwambia nakupenda, lakini ukija kumwambia swala la mapenzi anakuambia mimi sikuelewi.
Kiki za kufanya hivi zinakukuza kwenye biashara kwa wewe msanii?
Kwa upande wangu mimi kuna baadhi ya kiki ambazo zitakufanya wewe ukue kibiashara, lakini kuna baadhi ya kiki ambazo zitakufanya ushuke kibiashara. Kwa sababu gani naongea hivi? Hauwezi ukamchezea Mungu hata siku hii, siku moja. Kuna vitu vya kufanyia kiki, lakini sio Mwenyezi Mungu. Utakalo muomba Mwenyezi Mungu ndio hilo hilo ambalo atakalokupa. Mfano wewe unamuomba Mwenyezi Mungu akusaidie labda upate upresenter kwenye radio kubwa labda hapa Tanzania, sawa?
Amen.
Mwenyezi Mungu atakupa, si ndio?
Amen. Amen.
Ukimuomba Mwenyezi Mungu, mimi nataka kufa, umeona? Mwenyezi Mungu anakuua. Kwa hiyo yule amejiombea kifo. Kwa hiyo hata kifo kija kikimkuta kwa ule ujana wake aliokuwa nao sasa hivi, watu wasishangae, kwa sababu yeye kaomba na limemtokea. Mimi kama mimi siwezi kufanya kiki ya kipumbavu kama ile, kumdhalilisha Mwenyezi Mungu na kumzia, hey, sipo vitu vingi vya kufanya, lakini sio kwamba tunafanya kiki kwamba eti umekufa.
Ingawa ni msanii.
Yule aliyokuumba anajisikiaje?
Okay, ushauri mmoja stand up comedian iliyo famous sana Tanzania. Ushauri mmoja kwa wasanii wa Bongo. Kutokana na hizi kiki zao.
Cha kwanza kabisa ni washauri kitu kimoja, wapende kazi kuliko kiki. Wapende kazi kuliko kiki. Kazi ndio kila kitu. Unaweza ukawa na kazi ikawa zaidi hata ya kiki.
Umeona? Wapo mabraza zetu wengi wakina Moses Way, kina AY, kina Joh Makini, hawafanyi kiki, lakini ni wasanii ambao wako kwenye line na hawajawahi kushuka hata siku moja. Angalia watu ambao wanafanya kiki wanaenda wapi? Yaani watarudi chini. Kwa hiyo mimi kama mimi nawashauri wafanye kazi, waache sana kuwaza kiki. Kiki utafanya sawa, lakini unaenda wapi?
Sawa. Kwa kumalizia tu bro, tukikana kuhamishahamisha lakini poa, it's okay. Nasikia kwenye comedians huko Dulivani anawasumbua sana, anawapa sana pressure. Wewe msanii kweli unaweza ukasema chochote kwamba kweli anawapa pressure au ni vipi? Maana inaonekana anandinga nini tofauti wa comedians wengine.
Kwa sababu anayegawa riziki ni Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kupingana naye. Kwa upande wake labda anaweza kaongea hivyo, umeona? Mimi ninachoamini zaidi ni muda wa Mungu tu, siamini muda wa mwanadamu. Kwa hiyo kila mtu ana wakati wake hapa duniani. Sawa eh? Wewe una wakati wako, mimi na wakati wangu, Dulivani ana wakati wake, Jimonja ana wakati wake, sijui Mpoki, Joti, umeona eh? Kila mtu ana wakati wake. Na Mungu hamuachi mtu, kila mtu anampa, lakini kwa wakati anaojua yeye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Dulivani anisumbui, lakini napenda kazi zake, napenda vitu vyake anavyofanya, lakini yeye tu kunisumbua kisa na gari sijui na nini. Nini maana ya gari? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo mimi nitakipata leo, lakini nikifa nitakiacha. Unaona? Nitasumbua na followers, nikifa nitawaacha. Nitasumbua na like, nikifa nitawaacha. Nitasumbua na viewers, nikifa nitafanyaje? Nitawaacha. All in all kwamba tufanye kazi, tusiwekeane majungu, tusapotiane, tuwe kama comedian wa nje kama Nigeria. Umeona? Nigeria comedian wakubwa wanafanya kazi na wasanii wakubwa. Mfano kama Davido. Davido anarekodi na comedian wadogo wa chini, anarekodi nao. Lakini hapa Tanzania wewe unadhani mimi nikimfuata msanii gani mkubwa na kumwambia bwana bro, nataka tufanye comedy moja kali, anielewe nifanye naye. Wewe unadhani nani? Wewe kama wewe unadhani nani anaweza kukubali?
Mimi na imani katika kufanya kazi nzuri, la sidhani kama kuna mtu anaweza kukataa.
Nikwambie kitu. Mimi toka nianze comedy, sawa, nimeaminiwa na msanii mmoja mkubwa sana ambaye ni Idrisa Sultani. Nimefanya naye sex tour. Wengine wana comment, wana like, watakufuata DM watakwambia mdogo wangu unafanya kazi nzuri na nini. Lakini ukimwambia bwana bro na 1 2 3 nataka unisupport au nifanye.
Kwa hiyo Idris ana mchango mkubwa sana kwa comedians. Tumeona zile YouTube channel yake baadhi ya episode anazotuma
Idrisa ana mchango mkubwa sana na ni brother ambaye amejitolea kusupport wasanii upcoming comedian, umeona, na wasanii wengine, kwa sababu anaweza akaangalia kwamba huyu kijana ananifaa akamhitaji kwenye kazi yake. So mimi Idrisa ni mtu sana.
anawalipa vizuri. Wewe alikupiga kama shilingi ngapi hivi
Kwenye sex tour mimi pale, mimi naongea ukweli, kwenye sex tour pale Mungu ananiona ndio, lakini huwezi kuamini nilikuwa 1 million.
Mungu anakuona. Eh?
1 million Idrisa Sultani alinipa 1 million.
Haukuwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu kwenye hela, lakini kwenye comedian wengine
I mean wasanii si mlikopo wengi, haukuwa msanii peke yako.
tulikuwa wengi
Kwa hiyo Idris kumbe na help sana 1 million mzee.
sana. Idrisa ni msanii ambaye anasaidia sana wasanii wengine. Mimi sipendi kuwa muongo, napenda kuwa mkweli. Hata nikifa kesho naongea. Idrisa ni msanii wa comedy ambaye anasaidia sana wasanii wadogo wa comedy ambao wanakuja kwa kasi. Na anawalipa kufanya kazi na Idrisa, hakupi hela nauli. Anakupa hela wewe kwenda kufanya kitu.
Na mimi nakuwa comedy. Bro, kwa kumalizia hapa kuanzia juu mpaka chini leo umetupigia shilingi ngapi umetuulia? Idris amekulipa milioni 1 blaza kwenye sex tour leo.
Mimi kuanzia juu mpaka chini mimi ni mtu tu wa kawaida. Umeona?
Uvaje sisi?
So, mimi napenda kuongea ukweli.
Twende kwenye kweli.
Suti nimetengenezewa na designer wangu Clement TZ. Mimi nimeulamba kwenye viatu tu huko ndo nimeingia gharama.
Jumla shilingi ngapi?
Nimetoa 80,000 tu na viatu vyangu vya mguuni basi.
Na huko kwenye suti jumla na kwa
Kwenye suti huko designer wangu bwana sijui amepiga mahesabu ya shilingi ngapi, lakini alinitunuku kwa sababu ni mtu ambaye ananivisha mara nyingi, sio mara moja wala sio mara mbili. Clement
Kumbe brandi kubwa. Anaitwa nani?
Clement designer.
Okay.
Bwana wewe niwaambie kitu. Hii ndio Kaskazini mix. Una mix, una mixiwa. Alafu unapata kitu cha mix. Hawa bwana jamani hatari kwa habari zote hapa mjini. Hawa
Wanaga longolongo zote za ukweli na za uhakika, hawana kubabaisha hawa kama wengine. One love, peace kwa kaskazini. Subscribe hivyo hivyo wewe mwenyewe utaelewa. Kuna kidude chekundu unabonyeza pale, unakuwa umefanya umesubscribe, sio scrub, umesubscribe, unapata habari zote za kaskazini na huko duniani, una enjoy. Wewe Kaskazini Mix ni moto.